Unajua ukiwa huna hela hamnaga vipaumbele kwenye manunuzi. Kinanunuliwa kitu kutokana na hela iliyopo. Yaani hamnaga kitu kama nataka sijui mchele, sijui ndizi, sijui viazi, hakuna. Issue ni nataka chakula kitakachotosha hela yangu. Hamnaga kitu kama eti nataka sijui Alteza, sijui Passo IST, hakuna. Nataka gari. Na mbaya zaidi ni kwamba ukiwa huna hela, watu waga wanajua tu. Hata wale wauzaji waga wanafahamu tu kwamba huyu mjomba hana hela. Isha kutokea ile situation unaenda kwenye kununua nguo kwa wale washikaji ambao wanauzaga nguo wale mtaani. Kwanza picha linaanza ni nguo. Sio sijui t-shirt, sijui shati, sijui pensi, hakuna. Hela itakachotosha ndo hicho hicho. Unafika pale unaanza kuuliza t-shirt. Oh mwanangu, hii t-shirt shilingi ngapi? Ah, hiyo mwanangu 10,000. Ah, hili shati mwanangu 15,000. Ah, suruali shilingi ngapi mwanangu? Hiyo 20,000 hiyo. Ah, nani ile pensi kule shilingi ngapi? Utasikia, kwa nini mwanangu unataka nini mwanangu? Unashindwa kujibu, utasikia, ah, mwanangu mimi nataka kitu kizuri, si unajua? Utasikia, ah, tafuta. Unaendelea unatafuta, unahamia upande wa pili. Mwanangu, hii t-shirt za huku shilingi ngapi hizi? Utasikia, wewe mwanangu sikiliza nikwambie mwanangu, hizo mwanangu pesa ndefu mwanangu, wewe huko uwezi. Uwezi huko mwanangu. Pale ndo nagundua kwamba mjomba amesanuka kwamba sina hela. Amejuaje? Maskini haujifichi. Hivi ishakutokea ile situation kwamba umepita sehemu ukaona kuna kitu kinauzwa ukadhani ni bei rahisi sana. So unaenda unauliza pale, jamaa anakutajia hela kubwa kishenzi. Alafu anakuuliza kwani wewe una shilingi ngapi? Kiasi kwamba hata kutaja hela yako unaona aibu yani. Na wewe inabidi udanganye utaje hela ya juu kidogo kutunza heshima yako. Alafu jamaa alipompuuzi anakuambia basi sawa, naomba hiyo hiyo. Yaani ni kama tu ile umepita ukaona kuna koti linauzwa, una 10,000 chako tu. Mwanangu ile koti shilingi ngapi? Ah, ile koti 80,000. Ah, basi sawa. Kwani wewe una shilingi ngapi mwanangu? Unamwambia ah, mimi ni kama unadanganya. Mimi na 20,000 tu hapa. Sikia, ah, basi sawa, haina shida, naomba hiyo hiyo mwanangu. Mjomba una teni tu, unafanyaje?